Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV na hapa ni ushuhuda wake Meshack Mafyeko, kijana kutoka kijiji cha Nyanjabakenye mkoani Mara nchini Tanzania. Kijana huyu yeye ni mwinjilisti kwa sasa, lakini aliamua kujiua baada ya kuugua muda mrefu ugonjwa wa vichomi pasipo kupona. Baada ya kupatwa na umauti ndipo alipoweza kuona maono haya ya mbinguni na kuzimu. Yapo mengi sana utakayoweza kuyapata katika ushuhuda huu, na kusii uwe pamoja nami ili uweze kujifunza kutokana na ushuhuda huu. Jina langu ni Eric Audax na hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya ushuhuda huu. Sasa tuendelee. Sehemu iliyopita nilikuambia nitakuorodheshea maandiko kuhusu mapambo mbalimbali ya kujipamba mwili ambayo hayaruhusiwi na Mungu Mwenyezi. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 3 hadi wa 5. Kitabu cha Timotheo ile sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Hosea sura ya 2 na mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 13 hadi 26. Kitabu cha Waamuzi sura ya 8 mstari wa 24 hadi 27 na kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 2 hadi mstari wa 6. Kuhusu wanja na rangi katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 9 hadi wa 30 na kitabu cha Ezekiel sura 23 mstari wa 40 hadi 42 na kitabu cha Yeremia ile sura ya 4 na mstari wa 30. Maandiko kuhusu kujichubua au kubadilisha umbile la mwili kipo katika kitabu cha Warumi ile sura ya 9 mstari wa 19 hadi 21. Kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari wa 23 na kitabu cha Isaya ile sura ya 29 mstari wa 16 na kitabu cha Isaya ile sura ya 45 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Bwana Yesu aliniambia kwamba niwaambie watu walioko duniani waache kutumia madawa ya kubadilisha maumbile yao ya mwili, maana wanayofanya hayo huwa wanatenda dhambi. Wanatakiwa kutubu hizo dhambi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ili wasamehewe dhambi zao wangali bado wako duniani, ili roho zao zisije kuhukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu alinichukua mpaka kwenye shimo la moto lililoko katika ulimwengu wa roho ndani ya kuzimu. Akanionyesha roho za wanadamu ambao walishakufa duniani, lakini roho zao zilichukuliwa mpaka mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Akazihukumu roho hizo kulingana na matendo yao ya dhambi ya kila roho yaliyokuwa yakifanyika hapa duniani. Akazitupa hizo roho katika hilo shimo la moto. Shimo la moto wa kuzimu ni makao ya muda mfupi ya mapepo mabaya pamoja na roho za watu wenye dhambi wanaosubiri siku ya kiyama ifike ili waje kutolewa humo na kuhukumiwa kutupwa ndani ya ziwa la moto lenye mateso makali na makubwa zaidi. Kwa sasa roho za watu waovu waliokwisha kufa ziko ndani ya mahabusu ya kuzimu ya moto. Waweza kurejea maandiko haya kuhusu hukumu kuzimu ya moto.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 18 na kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 12 mstari wa 5. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31 na kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 40 hadi 42. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27 na kitabu cha Warumi 6:23 na kitabu cha Isaya ile sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 17. Niliambiwa na Bwana Yesu kwamba niwaambie watu wote walioko duniani wamwamini Yesu Kristo na kumtumikia, maana hakuna Mungu mwingine ila yeye Yesu Kristo peke yake. Ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele uko ndani yake. Na watu wale wanaomkana na kumkataa kuwa yeye sio Mungu, siku watakapokufa hapa duniani, roho zao zitahukumiwa kuzimu na kutupwa katika lile shimo la moto wenye mawimbi makubwa sana ya miale mikali sana ya moto. Ndani ya ule moto niliwaona funza wengi mno na wadudu wengi sana. Kazi ya wale funza na wadudu ni kuwang'ata waovu waliokuwa ndani ya ule moto, na niliziona roho za hao watu waovu walioko ndani ya ule moto kuzimu. Hizo roho zilikuwa zinalia sana, na kwa ajili ya maumivu makali ya wale funza, wadudu na njaa, kiu ya maji ya kunywa waliokuwa nayo ndani ya ule moto, lakini hawapewi maji ya kunywa wala chakula. Pia ule moto una miungurumo mikubwa ya aina mbalimbali. Niliwaona watu waovu walioko duniani, jinsi walivyokuwa wanakufa na roho zao zilivyokuwa zikichukuliwa na kuhukumiwa kwenda ndani ya moto wa kuzimu. Bwana Yesu aliniambia kwamba kila siku roho za waovu wanaokufa duniani huwa zinatupwa ndani ya lile ziwa la moto kuzimu. Pia aliniambia kwamba hukumu ilishaanza ya kuwahukumu wenye dhambi, lakini bado inaendelea kufanyika. Ule moto mkali wa Jehanamu ni ghadhabu kubwa ya Mungu. Bwana Yesu alinionyesha roho za Wakristo wa jinsia ya kiume wako Jehanamu ya moto uliokuwa ndani ya shimo la kuzimu. Wanateswa humo shimoni kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa wananyoa denge au panki, walikuwa wananyoa mitindo ya jogoo, pia walikuwa wanavaa suruali zisizofaa ambazo ni modo na za kubana mwili zinazoitwa funga roho ama kamatia chini. Walikuwa wanavaa modo zilizoacha nusu au robo ya makalio yao yote yakiwa nje. Wamo ndani ya moto, shimo la kuzimu, Jehanamu. Bwana Yesu alinionyesha roho za Wakristo wa jinsia ya kike wako ndani ya moto Jehanamu, kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa wanavaa vimini, vipedo, mavazi yanayoacha vitovu vyao na miili yao kuwa nje, na wengine pia wale waliokuwa wanaweka mipasuo kwenye mavazi yao. Bwana Yesu Kristo mfalme wa mbinguni aliniambia kwamba niwaambie wanawake walioko bado hai hapa duniani wasiweke mipasuo iliyo wazi kwenye mavazi yao yote. Pia Bwana Yesu alinionyesha roho za Wakristo walioko Jehanamu, kwa sababu walipokuwa hapa duniani walikuwa wanasali rozali na kuomba kwa Bikira Maria awaombee kwa Yesu. Pia walikuwa wanafanya ibada za kuombea wafu wasamehewe dhambi zao. Kuomba kwa ajili ya wafu ni dhambi, na kuomba kwa ajili ya watakatifu waliokufa ili kuwasaidia Wakristo walio hai ni dhambi pia. Walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya wafu ili wasamehewe dhambi zao huko toharani. Wakristo hao walikuwa wanachonga sanamu za picha ya Yesu na kuzisujudia. Walikuwa wanatengeneza sanamu za Bikira Maria na kuzisujudia na kuziomba hizo sanamu ziwasaidie mambo yao mbalimbali. Na pia walikuwa wanaomba kutaja majina ya watakatifu ambao walikwisha kufa ili wasaidiwe na wafu na waombewe na wafu. Bwana Yesu aliniambia kuwa niwaambie Wakristo walioko duniani wasisali rozali, maana kusali rozali ya Bikira Maria au rozali yoyote ni dhambi. Twaweza kurejea maandiko kuhusu sanamu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 5 na kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4 na kitabu cha Isaya ile sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Maandiko kuhusu kuwaomba wafu ni dhambi. Na katika maandiko haya, katika kitabu cha Isaya ile sura ya 8 na ule mstari wa 19 hadi wa 20 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Bwana Yesu aliniambia niwaambie watu walioko duniani wawe wanaomba kwa jina la Yesu Kristo, watajibiwa maombi yao. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na mstari wa 17. Bwana Yesu aliniambia kuwa anayetuombea kule mbinguni ni Yesu pekee, hakuna mwingine anayetuombea ila ni Bwana Yesu Kristo. Kupitia Roho Mtakatifu anatuombea kule mbinguni. Maandiko kuhusu kuombewa na Bwana Yesu ni katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 34 na kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 na mstari wa 25 na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Nilimwona Bwana Yesu akiwahukumu Wakristo waliokuwa walevi wa pombe duniani. Miili yao ilipokufa duniani, roho zao zilihukumiwa kwenda Jehanamu. Bwana Yesu alinionyesha roho za walevi hao wako Jehanamu, lakini walipokuwa hapa duniani walikuwa sio Wakristo, yaani wapagani. Bwana Yesu aliniambia kuwa niwaambie watu walioko hapa duniani waache kunywa pombe za aina zote, kwa sababu ukinywa pombe ni dhambi. Ndani ya moto kuzimu nilionyeshwa na Bwana Yesu vyumba vya mateso vya aina tofauti. Nikaonyeshwa eneo ambalo kulikuwa na roho za watu hawakumjua Bwana Yesu, maana hawakuwahi kuhubiriwa injili ya wokovu walipokuwa hai hapa duniani. Miili yao hapa duniani ilipokufa, roho zao zilihukumiwa kwenda Jehanamu katika moto wa kuzimu, kwa sababu ya dhambi zao za kutokumjua Bwana Yesu. Dhambi zozote wazifanyazo wanadamu za kutokujua kuwa ni makosa mbele za Mungu, katika hizo wanahukumiwa kwenda Jehanamu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19 na kitabu cha Hesabu ile sura ya 15 mstari wa 22 hadi 29 na kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 12 na mstari wa 48. Ukitambua kuwa umefanya dhambi ya kutokujua, ni vyema kutubu kwa jina la Yesu Kristo, utasamehewa na hukumu itaondolewa juu yako. Kundi hili la watu hawakulijua neno la Mungu. Mateso yao ni kwa kiwango kidogo, lakini hawana raha yoyote, maana wanaunguzwa na moto, na ndani ya moto huo kuna minyoo mingi, wadudu wengi sana, na funza wengi wanaowang'ata waovu ndani ya moto. Kitabu cha Isaya ile sura ya 14 mstari wa 11 na kitabu cha Mithali ile sura ya 7 na mstari wa 27. Bwana Yesu alinionyesha kundi la roho za watu ambao walihukumiwa Jehanamu, kwa sababu walipokuwa hai duniani walihubiriwa Injili ya Bwana Yesu Kristo, lakini hawakuamini wala hawakufanya toba ya uovu wao. Miili yao ilipokufa duniani, roho zao zilihukumiwa na Bwana Yesu na kutupwa Jehanamu. Mateso ya roho zao ni makubwa sana zaidi ya wale ambao hawakuhubiriwa. Mtu yeyote aliyeko duniani ambaye hajamwamini Yesu Kristo, akihubiriwa Injili ya wokovu ya kumwamini Bwana Yesu ili atubu dhambi zake, akikataa hiyo Injili, siku atakayokufa duniani atahukumiwa kwa ushahidi wa hiyo Injili, na mateso yake yatakuwa makubwa sana.
ndani ya moto wa Jehanamu kuliko wale ambao hawakuhubiriwa injili ya msamaha wa dhambi. Kitabu cha Luka ile sura ya 12 na mstari wa 47 na kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 na mstari wa 28 hadi 29. Bwana Yesu alinionyesha roho za Wakristo ambao aliwahukumu na kuwatupa Jehanamu ya moto wa kuzimu, kwa sababu walikuwa duniani, walikuwa wanafanya dhambi za kukusudia. Walikuwa wanajua kuwa wanachotaka kukifanya ni dhambi, lakini wakawa wanafanya dhambi kimakusudi. Walikuwa wanakufuru, wakajikuta wanakufa duniani bila kutubia dhambi zao. Bwana Yesu aliwahukumu kwa kuwatupa ndani ya moto wa kuzimu, wakawekwa ndani ya vyumba vya mateso makali na makubwa mno, zaidi ya wengine walioko ndani ya moto wa kuzimu. Mateso ya Wakristo walioko Jehanamu ni makubwa kuliko ya roho za watu ambao hawakumjua Mungu. Ndani ya Jehanamu kuna vyumba tofauti tofauti vya viwango vya mateso kulingana na uovu wa roho ya mtu uliokuwa ukifanyika alipokuwa hapa duniani. Waweza kusoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 7 na mstari wa 27, au kitabu cha Hesabu ile sura ya 15 na mstari wa 30 hadi 31, kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 26 hadi wa 30, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 na mstari wa 47, na kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 14 hadi wa 15, na kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 na mstari wa 11, na kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 20 hadi 24. Nilimuona Bwana Yesu akiwa na mizani ya kupima uzito wa dhambi za wanadamu. Alikuwa anatoa hukumu ya adhabu kulingana na uzito wa dhambi kila mmoja alivyoonekana mbele zake. Roho za watu walioko ndani ya kuzimu ya moto huteseka sana kwa mawazo ya maumivu ya kujutia dhambi zilizosababishwa wapelekwe kwenye maeneo ya mateso yasiyokuwa na mwisho. Pia ndani ya Jehanamu roho za watu zinatofautiana namna ya kulia kulingana na viwango vyao vya mateso kutofautiana. Kuna wengine wanalia kwa sauti kubwa mno kuliko wengine, na wengine wanalia kwa sauti ambayo sio kubwa sana kulingana na mateso walionayo. Kule Jehanamu kuna baadhi ya roho za watu zilishawekwa ndani ya mapipa makubwa yaliyojaa lami ya moto unaotokota na kupogoma sana. Pia kuna wengine wamo ndani ya masufuria makubwa sana yaliyojaa lami ya moto yanayotokota na kupogoma sana. Roho za watu hao zinalia sana kulingana na ukali wa mateso makubwa, lakini hakuna anayewasaidia. Jehanamu, Jehanamu, Jehanamu. Kuna mapepo mengi sana yanayowatesa watu walioko Jehanamu kwa kutumia silaha zenye ncha kali na silaha mbalimbali. Mapepo huwanenea watu walioko humo maneno ya kuwaudhi na kuwachukiza sana, kwa kuwadhihaki na kuwacheka sana, kwa sababu walimkataa Bwana Yesu Kristo walipokuwa hai hapa duniani. Mapepo yanawaambia kuwa sasa ni muda wa kumtumikia shetani hapa Jehanamu na kuwapa mateso makali yasiyokuwa na mwisho. Waweza kurejea katika kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 9 hadi wa 10. Pia Bwana Yesu alinionyesha bahari ya moto wa rangi ya bluu. Ina uwezo wa kiwango kikubwa cha mateso ya kuunguza sana, na ndani yake sikumuona mtu, kwa sababu hukumu ya mwisho bado haijafanyika. Ndipo waovu watakapotupwa ndani yake. Waweza kurejea katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 27, ama kitabu cha Ufunuo ile sura ya 19 mstari wa 20, au kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 15, na kitabu cha Isaya ile sura ya 51 na mstari wa 8. Bwana Yesu aliniambia kwamba niwaambie watu walioko duniani waache kucheza mpira na kushabikia timu za mpira wasije wakahukumiwa kwenda jehanamu, maana uchezaji wa mpira ulianzishwa na shetani mwenyewe. Tena niliwaona baadhi ya Wakristo wakiwa jehanamu kwa sababu ya ushabiki na kushabikia timu za mpira. Bwana Yesu aliniambia kuwa mpira ni dini ya kishetani. Kucheza mpira na kushabikia vilabu vya mpira ni kufanya ibada za kishetani. Ukitoa fedha yako kwa ajili ya kulipia ili kuangalia vilabu na timu za mpira vinavyocheza, utakuwa umeshiriki katika ibada za kishetani kiutoaji. Soma katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 na mstari wa 3 na kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Mungu alipoumba dunia, anga lilikuwa juu ya dunia, akaliita mbingu, na kwenye hilo anga kuna sayari nyingi sana, pamoja na mwezi na nyota nyingi sana, na ndani ya hizo sayari kuna viumbe mbalimbali wanaoishi ndani yake. Nilionyeshwa hao viumbe, nikawaona kwa uwezo wa Mungu uliokuwepo ndani yangu. Rejea katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 1 mstari wa 6 hadi wa 10. Ili anga lililoko juu ya uso wa dunia ni mbingu zitakazokunjwa kama karatasi, lakini viumbe vyema vyote vilivyoko ndani ya hizo mbingu zitakazokunjwa kama karatasi vitaondolewa kwanza kabla hazijakunjwa na kuunguzwa kwa moto, na hao viumbe wataingizwa ndani ya mbingu mpya na nchi mpya za kiroho zilizoko ndani ya Roho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kirejea maandiko katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7 na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 na mstari wa 14. Mbingu za kiroho hazitakunjwa kama karatasi, bali zitadumu milele na milele, kwa sababu mbingu za kiroho ni mwili wa Roho ya Bwana Yesu Kristo ndani yake. Ndani yake ndimo zilimo mbingu mpya na nchi mpya, na viumbe vyema vyote vitaishi ndani ya hiyo mbingu mpya na nchi mpya kwa furaha na milele yote. Kitabu cha Ufunuo ile sura 21 na mstari wa 1 hadi wa 23. Na kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 na mstari wa 28, na kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 12 mstari wa 1 hadi mstari wa 4. Mwezi wa 5 mwaka 2020 nilikuwa nafanya maombi, Roho ya Mungu ikanitokea na kunichukua mpaka mbinguni, ikiniongoza na kunieleza kwamba niangalie upande wa kaskazini wa kule mbinguni. Nikageuka nikatazama upande wa kaskazini, nikaona milima mikubwa ya dhahabu safi ing'arayo na kumeta sana. Huo mlima ulikuwa umezungukwa na nyumba nyingi sana pande zote. Hizi nyumba zilikuwa za dhahabu safi ing'arayo na kumeta mno. Niliziona nyumba nyingine za dhahabu ambazo zilikuwa zinajengwa, kwa sababu zilikuwa hazijakamilika. Zile nyumba zinazojengwa ni za Wakristo ambao wanaishi duniani. Penda sana kutoa mali zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na upende sana kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, ili nyumba yako ijengwe na kukamilika na iwe kubwa. Barabara za ule mji wa dhahabu ni za dhahabu safi ing'arayo na kumetameta. Pembezoni mwa zile barabara za dhahabu pamepambwa kwa maua yaliyotengenezwa kwa vito vya thamani nyingi vya rangi za kila aina. Yale maua yanang'aa na yanametameta na kupendeza mno. Kwenye huo mji wa dhahabu kulikuwa na magari, pikipiki na baiskeli za dhahabu. Ule mji ni makazi ya Wakristo wanaotoka duniani na kufanikiwa kuingia mbinguni. Wataenda kuishi ndani ya huo mji wa dhahabu.
Kitabu cha Ayubu ile sura ya 37 mstari wa 22 na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 mstari wa 10 hadi wa 21 na kitabu cha Zaburi ya 48 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waweza kurejea katika hayo. Kwa mara nyingine nikaonyeshwa ardhi ya mbinguni. Ardhi ile ilikuwa inatofautiana kimuonekano. Sehemu nyingine ya ardhi ni ya dhahabu safi ing'aayo mno, na sehemu nyingine imetengenezwa kwa vito vya thamani vya aina mbalimbali. Nyingine ni ya udongo ung'aao, nyingine ni ya nuru nyeupe sana ing'aayo na kumetameta. Hivyo nuru ni Roho wa Bwana Yesu Kristo, mfalme wa mbinguni. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kushuhudia ushuhuda huu. Katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 na mstari wa 28 na kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 12 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Na hapa ndio mwisho wa ushuhuda huu. Mungu akubariki sana uliyeweza kufuatilia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya tatu ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Meshack Mafyeko. Mimi ni Eric Audax. Endelea kufuatilia Promover TV.
Promover TV, a home of testimonies.